Leo nakuja na neno siri. Siri ni nini? Na hii siri wazungu wanaita private. Manake private life, ukisema uishi private life ni maisha ambayo hutaki mtu yeyote aelewe wewe unafanya nini, umenunua nini, unakula nini, unaishije, umeshafanya nini, utafanya nini au umepanga kufanya nini. Manake hiyo ndo wanaita private, hiyo ni siri. Na nafikiri ukinielewa vizuri hapa, mimi nataka wewe uishi private, yani uishi kisirisiri kabisa, ili katika hii dunia ya leo ambayo tunaiona mtandaoni, migogoro inakuwa mingi sana, yani mitandaoni watu wanapeleka habari. Habari uliongea hapa leo kabisa, ulikuwa unaongea na rafiki yako au mtu ambaye umemwamini, lakini cha kushangaza kabisa, baada ya masaa machache au baada ya siku mbili, habari unaikuta mtaa wa pili. Ushaelewa bana? Hapa nataka nikueleweshe tu, dunia ya leo inahitaji uwe msiri. Kama utanunua gari, nunua gari kimya kimya. Kama utanunua nyumba, wewe nunua nyumba kimya kimya. Kama utafanya kitu chochote ambacho cha maendeleo, fanya kitu chako kimya kimya. Maanake usikuwe na maneno mengi, maanake uhakikishe wewe badala ya kuwa na maneno mengi sana, uwe unafanya action. Kama ni kununua gari, waone ushakuwa na gari. So kabla hujanunua gari, unaanza kuambia watu nataka kununua gari hivi na hivi, utafikiri labda umemwambia mtu mwema, kumbe umemwambia mtu ambaye atapeleka siri zako mtaani, mtandaoni. Mambo yanakuwa mengi huko social media, kwa sababu watu wana pressure sasa hivi. Maisha ya leo watu wana pressure, vitu walivyoongea leo kila mtu ayasikie, kitu tulichofanya sasa hivi kila mtu aone sisi tunafanya nini. Unajua kitu kama hicho kinatokea sana, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Tunaona mambo ya ajabu yanatokea mitandao ya kijamii, kuna vitu ni vingi sana. Kwa sababu hiyo, wewe kama una akili, mimi nakuomba uishi private life, yani fanya siri ili uishi kisirisiri, kwa sababu kuishi kisirisiri ina benefit nyingi sana ambazo utaziona. Utaona mambo yako yanaenda kimya kimya na utaona mtu akukujaji, kwa sababu mtu kama hana info yoyote ambayo inahusiana na wewe, mtu kama hayupo karibu na wewe, hatojua wewe unafanya nini. Ni kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako na maisha yako yataendelea vizuri sana. Unajua mimi nilikuwa naishi maisha ya public, kuongea sana ili ni affect sana na ilinirudisha nyuma sana. Lakini sasa hivi nafikiri na enjoy. Kama na hela na sijamwambia mtu, hakuna mtu anayejua. Kama sina hela, hakuna mtu anayejua. Kama sijala, kama nimelala na njaa, kama kuna matatizo katika maisha yangu sasa hivi, kama nipo na stress, hakuna mtu ambaye atajua, kwa sababu nafanyaje? Naishi kisirisiri, nina amani, furaha ninayo, na sina mtu wa kunizugazuga hivi kunipeleka huku na huku, kwa sababu najua nikishakuwa na stress nitajua njia mwenyewe kabisa kimya kimya ya kumaliza stress na kuendelea na maisha na kumove on. Yani ni maisha ya kumove on. Kwa hiyo mimi nimekushauri leo uishi maisha ya private, uone benefit ambazo utakazozipata kutengeneza maisha yako in general na kuhakikisha wewe mwenyewe personally unakuwa na maisha mazuri na maisha ambayo yamependeza. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel yangu kwa kuwa clip kama hizi zitakufuata popote unapoishi. Sisi tunapatikana Marekani, Ohio, Cleveland. Asante sana kwa support yako. Mungu akubariki.